Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon them that believe. For there is no difference. For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wote wamefanya dhambi
He says all are sinners and have come short of the glory.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote.
Everyone.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani.
And they are counted righteous for free. By the way of faith.
Kwa njia ya imani.
By the way of faith.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By the way of faith. In Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana.
By the way of faith.
Ujaliwe kuamini.
Being able to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aaminie hashiriki dhambi.
And the one who believes not, the one who believes doesn't partake in sin.
Aaminie hashiriki uovu. Aaminie hashiriki machanganyo.
They don't partake in sin.
Aaminie anahesabu wengine bora.
They count others righteous.
Aaminie anatubu dhambi zake na kuacha.
They repent their sin.
Aaminie anajifunza kupenda ndugu.
One who believes love brethren.
Aaminie.
One who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio rehema za Mungu zinashuka mtu kama.
That's when the mercies of God comes upon such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
All have sinned and have the deficiency of the glory of God.
Wote. Wa kwanza ni mimi.
I'm the first.
Ni rehema za Mungu.
It's the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza ni mimi.
I'm the first.
Tena dhambi tupu ni kwa rehema za Mungu.
And full of sin. It's just by the mercies of God.
Kwa rehema za Mungu. Ningezikwa kitambo.
I could have been buried a long time ago.
Hata wewe ungeniona wewe.
You couldn't have seen me.
Dhambi nilizokuwa nazo mimi, uchungu wa hata kuona nimechimba kaburi nimezika babangu na yuko hai.
The sins that I got, the bitterness, and seeing burying my father, and he's still alive.
Haleluya.
Hallelujah.
So mimi husema kuishi kwangu ni kwa rehema.
Therefore, I say my living,
Nisihusema tuna ndivyo hivyo kweli.
that's how it is. I live by his mercies.
Maana dhambi hupunguza maisha ya mtu.
Because sin counts down your days.
Ndio wanasema mahali pengine, usiwe mwovu kupita kiasi,
That's why he says, don't be over, be a sinner,
wala usiwe na haki kupita kiasi.
or be over righteous.
Wamekosea katikati ya wandugu, wasema mimi ni kama mtu kama mimi niseme kweli nilishiriki.
You've wronged and yet you can't be able to say that you have.
Haki kupita kiasi.
You are righteous. You're over righteous.
Haki kupita kiasi.
You are over righteous.
Huo msamaha uliwekwa kwa sababu gani?
Why was the forgiveness put in place?
Maana kukosea kuko hata una haki kupita kiasi.
Because we can be wrong, but you're over righteous.
Wasema mtu kama mimi, nikasema ni kweli haya niliyoamka nayo ni kweli na haya nayo ni kweli.
You say someone like me, I say that this is what I did truly, and this is what I did.
Mtu kama mimi bado unajiwekea nafsi yako shetani kuitawala, kuonyesha bado maneno haya bado una uzuri wa kuendelea kuyatenda.
Someone like me. Then the devil will overcome you. Showing that these words, you still do them continually.
Maana kituo kinasema akashifuye neno hujipatia rafiki.
Because the Bible says whoever rebukes a word becomes a friend.
Anayekashifu neno anajitengea marafiki wengi.
One who rebukes the grace has so many friends.
Hata ndugu akiona ndugu huyu amekubali kweli kosa,
When they see someone has accepted a mistake,
tuendelee kumuona si ndugu kivipi?
why shouldn't we see him as a brother?
Na iliwekwa msameheane,
And it was written we should forgive each other.
na hata tusameheane, si ndugu mwenyewe amesema nisameheni.
It's because the brother has said, forgive me, I was wrong here and there,
Kweli hapa nilikosa na hapa nimekosa, nasameheana.
and you're forgiven.
Ndugu, twende mbele sasa.
Okay, now let's move forward.
Lakini ndugu asiyejua nisameheni,
But one who doesn't know, forgive me, he says, someone like me, then who are you before the devil?
anasema mtu kama mimi, wewe ni nani mbele za shetani? Na mbele za Mungu wewe ni nani?
And before God, who are you?
Sijua ya kwamba Biblia inasema wote wamefanya dhambi, wanapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Not knowing the Bible says, all have sinned and have come short of God's glory.
Wanahesabiwa haki bure
And they are counted righteous freely
kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
by faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
By faith in Christ Jesus.
Ni kwa njia ya imani
It's by faith in Christ Jesus.
katika Bwana Yesu. Ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It's by faith in Christ Jesus.
Hata tuko hapa kwa rehema zake Yesu Kristo.
We are here by his mercies.
Si kwa haki yetu tuko hapa.
It's not by our righteousness.
Ni kwa neema yake imetuweka hapa jioni ya leo.
It's by his grace has put us this evening.
Hatuna haki ya kuwa hapa.
We are not righteous to be here, but by his mercies, he blotted the handwriting of ordinances that was accusing us before God and made it not to be there anymore, and nailed it on the cross and said it's finished.
Lakini kwa neema yake Bwana Yesu akaifuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa na kutushtaki mbele za Mungu, akaifanya isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akasema imekwisha. Ni kwa neema yake tunasimama hapa.
It's by his grace we are firm.
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
There is no one who is righteous.
Wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Hata una gorofa, wote wamefanya dhambi.
All have sinned.
Hata una magari yote duniani, wote wamefanya dhambi.
You have all kind of vehicles, you have sinned.